Gentlemen, hit them up with this one.
Siku ya jana Juni 19 mwaka huu 2022 ilikuwa ni siku ya baba duniani, ambapo watu mbalimbali tumeona wakishare picha hasa upande wa mastaa wakionyesha wakiwa wanakula happy pamoja na watoto wao, ama wapenzi wa mastaa wakiwaposti wapenzi wao kama sehemu tu ya show love kwenye siku hiyo muhimu. Na Kim Kardashian pia yupo hapa. Kupitia kwenye Insta story yake alishare picha hii ya kwanza ikimuonyesha akiwa na baba yake mzazi marehemu huyu, na kusema kwamba heri ya siku ya baba duniani, ulikuwa baba bora na watoto wangu wamekuwa wakiniuliza sana ni vipi ambavyo tungesherehekea kwenye siku hii. Picha ya pili akashare picha hizi ambazo zinamuonyesha baba yake naye pia kipindi ambacho alikuwa ni mdogo, na picha nyingine akashare hii wakiwa wote sasa kwa pamoja, the Kardashian pamoja na Caitlyn Jenner. Huyu ni alikuwa baba kufikia, lakini kwa sasa tayari inafahamika kwamba ni mwanamke, na kuandika maneno haya, asante sana kwa kutulea na kuwa baba bora wa kufikia, na kisha kuandika Happy Father's Day. Kitu ambacho kimekuwa positive zaidi kutokea kwa Kim Kardashian kwenye siku hiyo ya jana ni kumposti rapper Kanye West kwenye picha hizi. Picha ya kwanza ikimuonyesha Kanye West akiwa na watoto wao wote wanne ambao waliwapata kwa pamoja enzi ambazo walikuwa ni wanandoa kwenye kipindi cha miaka 7, na hii ni picha ambayo inamuonyesha Kanye West akiwa na furaha, watoto wakiwa wamesimama na yeye akiwa amechuchumaa, na kisha kusindikiza na ujumbe usemao asante sana kwa kuwa baba bora kwa watoto wetu wote na kuwapenda vile ambavyo uwezavyo, na kumaliza kwa kuandika neno Happy Father's Day. Picha ya mwisho akashare picha hii ambayo inamuonyesha Kanye West akiwa na watoto hawa akiwa amewabeba na akionekana kuwa mtu mwenye furaha sana. Sasa hiki kimekuwa ni kitu positive zaidi hasa kwa mashabiki wa Kim Kardashian na hata upande wa Kanye West, ya kuwa licha kwamba wameachana, lakini bado kuna positivity kati ya wawili hawa, Kim Kardashian ambaye yupo penzi na Pete Davidson na Kanye West ambaye naye pia na hamsini zake amekuwa kwenye mahusiano mara anaachana na imekuwa hivyo, lakini huu umekuwa ni ujumbe muhimu sana siku ya jana kwenye siku ya baba duniani. Hii hapa ni SNS Management.